And who is your role model? Whom do you look up to? Yaani ni nani unaangalia hivyo unasema tu una watch huyo mtu sana, unapenda kazi yenye anafanya. Nani unaweza sema ni role model wako?
Role model wangu naweza sema ni Arapuria. Arapuria. Actually, venye nilianza sherehe ya kwanza, ya pili nilienda peke yangu. The next sherehe Arapuria alikuwa. Sasa ni ile akanipatia moyo, akaniambia nifungue hizi machannels ya Facebook, TikTok, akani encourage. Alafu pia akanipatia time huko. Time kwa sherehe ni at least nijionyeshe hata mimi.
Na kuna watu washai kupatia sherehe na wakakosa kukulipa?
Wako. Wanasema kwa Kikale wanasema chamgei.
Chamgei.
Na kidogo una lean kidogo.
Ati na lean? Nafanya hivi?
Hivi. Hiyo ndio.
Oh, so nafaa kusalimia hivi ati? Chamgei.
Achamegei.
Kongoi.
Sasa hiyo ni kusema asante.
Mbona unajiita Guka?
Guka, si unajua najiita Guka juu character yangu najivaa kama guka.
Tonly on the beat.
Hi, good people. This is the Talk It All Show, a very beautiful show which will be hosted by the one and only Lydia Kamano. And this is a show where we'll be doing interviews, people with stories, stories that change life to some of you, to most of you. So stay tuned to this amazing channel so that we can inspire someone, so that we can teach before we expire. Bye-bye. Hi, good people. This is Talk It All, hosted by the one and only Lydia Kamano. And today we visit a good, good friend of mine. He is called Guka. Guka. Najua mnajua Papa wa Roma, but in Eldoret tuko na Guka wa Roma. So if you have not subscribed to this amazing channel, please subscribe, comment, share, like, tell a friend to tell a friend about Talk It All. And without further ado, allow me to invite my good friend, Guka, Guka wa Roma. Hi, Guka.
Hi to Lydia.
Ama gukas wanasalimiwanga aje?
Wanasema kwa Kikale wanasema chamgei.
Chamgei.
Na kidogo una lean kidogo.
Ati na lean? Nafanya hivi?
Hivi. Hiyo ndio.
Oh, so nafaa kusalimia hivi ati? Chamgei.
Achamegei.
Kongoi.
Sasa hiyo ni kusema asante.
Mbona unajiita Guka?
Guka, si unajua najiita Guka juu character yangu najivaa kama guka.
Why Guka? Mbona si auntie?
Venye umeniona hivi si nakaa mtu wa 70 to 90 years. Yes, singejiita senge ama nani. Ni guka inanifit. Alafu wa Roma. Alafu Roma, hapo Roma. Kuna hii proverb kwa English inasema, "When you go to Rome, Do.
do like the Romans."
Sasa mimi I'm flexible to do anything. Sasa na nikachukua nikafit hapo ikuwe Roma.
Mtu anaweza sema maybe labda miaka yako imeenda sana, no wonder unajiita Guka. How old are you?
Kwa kiguka, mimi nimeshika ile bursary ya wazee. Niko more than 65 years. Niko 72.
Ala.
Nimeshapata ile bonus, wanasemanga 70 years, nimeshapata 2 years.
2 years bonus.
Bonus.
Oh my goodness. Nataka tuende tukae chini at least tu uniambie umetoka wapi by the way.
Mimi?
Guka.
Yeah. Sahii penye tuko Eldoret, but origin nimetoka Elgeyo Marakwet. Place inaitwa Kaptarakwa. Kaptarakwa.
Kaptarakwa. Yes.
Tumo, inaitwa Tumo. Ni valley hivi. Sasa kwetu tunaita Tumo venye imeteremka sasa.
Tumo.
Sasa natoka Hanging Valley.
Okay.
Yep.
Uko na ndugu na dada?
Niko na mandugu na madada. Sere sere wanasema wengi kwetu, huwezi sema wengi.
Unasema?
Sere sere, yani tumebarikiwa, tuko namba mzuri. Yeah.
Hey, tutoke kwa character ya Guka, Guka wa Roma. And I hope Weta ataiona ndio ajue yeye akiwa papa kuna guka.
Yeah.
Si ndio?
Yeye akiwa papa, kuna sasa baba yake sasa mwenye ni guka.
Okay. Hebu tuambie, what are your real names? Unaitwa nani?
My real names naitwa Enoch Kiplagat. Yep.
Umetoka Elgeyo Marakwet as you had told us.
Nimetoka Elgeyo Marakwet, but tulishift kutoka origin ya Elgeyo Marakwet. But tulishift tukanunua shamba huku Uasin Gishu.
Oh.
Tuko sasa, tuko border, karibu border inaitwa Talget, Elgeyo border. Border ya Uasin Gishu na Elgeyo Marakwet.
Maybe your parents?
Yeah.
Wako bado?
Mum ndio bado ako.
Wow.
Lakini dad alituacha kitambo.
Siblings, uko na dada?
Niko na wadada watatu na bro watatu tena.
Okay. How was your upbringing? Umelelewa kwa familia inakaaje?
Nimelelewa kwetu, sitasema ni mbaya, si mbaya vile. Ni ile tunang'ang'ana. Bottom up ya real. Ya ukweli.
Okay.
Yep.
Primary ikakuaje?
Primary nilisoma Elgeyo Marakwet. Nilisoma kutoka nursery mpaka class 4. Nikakuja Uasin Gishu, place inaitwa Annex, nikaenda Sariyot Primary from class 4 to class 8. Nikamaliza class 8, nikajoin Sosiani Secondary School up to form 4, nikamaliza. Yep.
After that?
After that, nikajishughulisha na mambo za huku na pale kwanza.
Oh, hukuenda high school?
Nilienda high school, Sosiani Secondary.
Oh, secondary. Oh, okay.
Form 1 to form 4. Yep. After hiyo, niko na bro wangu ni fundi wa stima.
Oh.
Yeah. Nikajishughulisha na mambo ya stima.
Okay. So, hukuenda, hukusomea maybe?
Sikusomea, but tu nili gain skills from my brother mwenye mkubwa mwenye anafanya mambo ya stima.
Stima. Ukimaanisha maybe anafanya mambo ya stima, unamaanisha aje?
Wiring hizo, kufanya anything deal with the electric installation.
Okay. Wow. So apart from that, now many people know you from TikTok as Guka wa Roma.
Yes.
Ulianza lini?
Guka wa Roma, watu wananijua TikTok na Facebook na kila kona. Nilianza, ilikuwa sherehe, kulikuwa na sherehe ilikuwa kwa my neighbor. Na alikuwa cousin wa baba yangu, alikuwa anafanya harusi. Sasa ni ile sherehe MC alikuwa hype. Kaona imeshika, watu wanasema, "Kungekuwa tu na shanga leo." Si unajua venye kuna ukienda sherehe, wanasemanga kwa kila sherehe huwezi kosa mwendawazimu. Sasa huyo mwendawazimu alikuwa amepotea. Nikaenda kwa guka yangu, nikatoa hii jacket na hii sweater. Alafu longi nilibadilisha hiyo iliraruka. That was 2020, 2022 December. Nikavaa na nikakuja kwa sherehe kama nimevaa hivi. Nikipita, unajua singeingia direct kwa sherehe, ni unapitana na watu. Nikipita pita, kuna wenye wananiambia, "Usiende, utachoma sherehe ya watu." Na kuna wenye wananiambia, "Enda." Nikaingia, nikadance hapo, MC sasa akaanza kuleta hiyo nini, hiyo jokes, Kwa side yangu, nikaona ina flow. Nikadance dance hapo kama mtu mwenye amenini. Saa ya keki naenda kukaa hapo chini, nachukua ile yenye wasee wanachukua tobacco pole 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 hivyo. Sherehe ika nice. Watu hawakunijua direct hiyo the same day kwamba Kama guka na watu wamenizoea tu na sura yangu kawaida.
Kwa sababu ulikuwa umejivalia hivi.
The following day mwenye sherehe sasa ana realize ilikuwa mimi. Akaniambia, "Kumbe ilikuwa wewe ulifanya sherehe ikakuwa nice." Akanibaia chai hata. Alinipatia 200. Hiyo nikasema nilikuwa, nikasema hii kitu iko sawa. Nikang'ang'ana na nikasema sasa nita insist hii kitu mpaka i work vizuri. Sasa ikakuwa masherehe yenye wako kwa neighbor wananiita, wananipatia kitu kidogo hivyo hivyo, nikagrow hivyo. Naambia.
Sasa ukiitwa kwa sherehe unafanya nini?
Unaona, nikiitwa kwa sherehe, obvious kuna ile part kama sisi Wakale kuna koito. Kwa koito kuna ile part wasee wana exchange blanketi, hiyo maduvet hiyo. Sasa naingilia hapo kama mzee. Alafu tena kuna part kwa keki huwa naombanga before wakate keki. Naombanga, napatia advice kijana na msichana.
Sasa unapea advice kama guka sasa.
Kama guka.
Okay.
Kama guka. Alafu ikifika saa ya kuexchange hiyo mablanketi na exchange pia.
Sasa unakuwa hapo because niliona kuna siku niliattend koito. Na nilikuwa ninaona side ya msichana wazee na side ya mwanaume wazee wanapeananga blanketi.
Hivyo.
Sasa wewe unakuwa kwa side ya nani?
Inategemea. Sasa nikiona hii side ingine, obvious, sometimes wasee wa Kabigoi kwa msichana sasa hawananga psyche sana juu wanapeana msichana, naingianga hapo nawapatia ile psyche.
Oh, unawapea psyche.
Nawapatianga psyche.
Wow. What are some of the challenges yenye umepata kwa comedy yako kama guka?
Comedy ni hiyo hiyo sasa. Unajua watu wengi hawatapenda character yako. Watu wengi, ukiingianga kwa sherehe sana sana kama ulialikwa na mwenye sherehe peke yake, alikupigia simu. Sasa ukiingia watu hawaleti hiyo mind kwamba umekuja kama entertainer, wanafikiria wewe ni mtu umelewa unakuja kuharibu sherehe ya watu. Unapatanga unavurutwa kwa laini. Alafu kidogo akirealize anakuja anakuambia pole.
Ushaikuwa embarrassed kwa sherehe?
Nimeshawahi kuwa embarrassed.
Nini ilifanyika?
Unavurutwa kwa laini kama hiyo ya wasee sasa. Umeenda tu vizuri. Unashangaa unavurutwa mpaka huko hivi. Watu wote macho sasa wako kwako.
Kwa sababu sasa unajua hao wazee wengine wamevaa suti na wewe uko hivi.
Saa hiyo hawajajua kwamba ni comedy.
Okay.
Alafu baadaye ndio sasa wana apologize, wanaambia pole, hatukuwa tumejua.
Ushaichapwa? Kwa hiyo, ukiwa kwa hiyo situation?
Sijaichapwa, ni kuvurutwa tu.
Watu wanaheshimu.
Wanaishi, unajua kwa sherehe obvious hata mtu hawezi kuchapa juu ile macho ya watu wote wanaona.
Wanakuangalia.
Unaweza chapa alafu watu washout huko, ifanye sherehe tension ikuwe kubwa.
Na mama anafeel aje akikuona una act kama guka?
Mama anafurahi. Ananiambia hivyo ndio baba yake alikuwa.
Oh.
Actually.
Okay.
Sasa ni kama akiniona nikiact hivyo anafurahi.
And who is your role model? Whom do you look up to? Yaani ni nani unaangalia hivyo unasema tu, una watch huyo mtu sana, unapenda kazi yenye anafanya. Nani unaweza sema ni role model wako?
Role model wangu naweza sema ni Arapuria. Arapuria. Actually, venye nilianza sherehe ya kwanza, ya pili nilienda peke yangu. The next sherehe Arapuria alikuwa. Sasa ni ile akanipatia moyo, akaniambia nifungue hizi machannels ya Facebook, TikTok, akani encourage. Alafu pia akanipatia time huko. Time kwa sherehe ni at least nijionyeshe hata mimi.
Na kuna watu washai kupatia sherehe na wakakosa kukulipa?
Wako. Zingine unaenda, lakini ni mmoja tu hakunilipa pesa yote, alinipatia tu deposit. Alafu ile zingine hakunimalizia.
Na ukawacha pesa? Ukawacha?
Sasa hakuna option.
Ikabidi tu.
Wow. And how do you feel about your character? Sababu sometimes unajua venye nimekupata, kijana barobaro umejituma, lakini ukivaa hivi mtu anaweza kuconfuse. How do you feel in that character?
Na feel tu vizuri. Juu watu wananiona kama msee mkubwa, hata wanakusalimia na uko kwa barabara. Sana sana hao watu wa boda. Wanakuambia, "Hey, yamune mzee," yani ile na heshima. "Habari yako mzee," ile na heshima.
Ati unasema ya?
Yamune
boyot. Oh, yamune mzee. Okay.
Yamune. Yani inanifurahisha. Yep.
Unajua kuna watu, wakati I was purposing to come and do an interview with you, kuna watu walikuwa wanasema, "Hebu utamuuliza, are you married?" Now that sasa una act kama mzee, mtu anaweza uliza, una advise watu in real life, are you married? Uko na boma?
Sijaoa lakini niko engaged, niko na mtu.
Uko na mtu. Na unatoa wapi hizi mawaidha? Hizi mawaidha za kupea watu kwa harusi?
Si mimi nimeenda masherehe mingi, nasikianga zingine naletanga. Zingine zinakuja kwa mind yangu. Nakaa hivi nasema leo ni advise aje msichana, halafu naongeza joke yangu.
Okay. So ukienda kama sherehe, you go as an MC. Do you do MCing?
Nafanya MC.
So unaenda kama umevaa nguo zako za MC?
Naenda
hivi tu venye uko?
Navaa tu vizuri, halafu after kidogo napotea na narudi kama mzee.
Na si ni challenging? Is it challenging?
Sio challenging, ni kitu nimezoea.
Okay. Na unafanya electrician saa ngapi? Hii kazi ya electricity.
So unajuanga tena my friend, inakuwa seasonal.
Oh, yeah.
Inakuanga mwezi wa 4, mwezi wa 8. Sasa through hii time ingine naendanga mambo ya stima.
Oh. Na maybe watu wakitaka kukupata watakupata wapi?
Watanipata Facebook, TikTok, YouTube, Twitter, Instagram, kila kona.
Twitter. Jina?
Guka wa Roma everywhere.
Guka.
Wa Roma.
Guka wa Roma.
Mwenye chero na alikulia pesa yake ya ngano.
Rudia hapo.
Mwenye chero na alikulia pesa yake ya ngano.
Ebu Guka ni advice. Sasa mimi tuseme mimi ni msichana mwenye naenda kuolewa. Ebu advise me. Assume that mimi ndio nafanya koito na uko kwa sherehe, ebu ni advise.
Nikuadvise. Sasa wewe msichana, ukifika kwako, maneno ya kuenda kuongeleshana na my ex boyfriend, sahaulia hapa. Sawa? Juu unajua huko kwa mzee. Unajua mimi niko na bibi wangapi? Watatu. Wewe ni yako moja. Mzee yako akiniambia tu umeanza hivi, ndamletea bibi ya pili.
Ai, hapana.
Sasa wewe chunga boma yako, sawa?
Aki unawaambia hivyo, si unashtua basi.
Si ndio wewe usiende kucheat sasa.
Oh my goodness.
Ama niambie kijana, wewe kijana usipochunga huyu bibi yako, nimeona ni mrembo sana. Na unajua mimi, unajua shosho haezi nipatia ile massage mzuri. Mimi niko na pesa ya ngano, niko na pesa ya mahindi. Nitakuja kuchukua huyu mrembo wako, niende naye Mombasa, twende tuoge maji moto.
Na hawakasiriki?
Eh?
The husband sasa hakasiriki na wewe venye unaambia bibi yake?
Hatakasirika, atakasirika aje na niambia wewe ukweli, anaenda kupambana sasa kuchunga boma yake.
Nani home ni comedian? Who is a comedian at home?
Ni mimi peke yangu sasa.
Hata hakuna mtu mwenye ako close to doing comedy?
Hakuna.
Aki. Would you want maybe to pursue a course maybe? Would you want maybe because unafanya electricity, maybe uingie kwa course, ama maybe would you just want to do comedy your full time? Ni wapi una feel heart yako fulfilled?
Heart yangu iko comedy.
Na inalipa?
Comedy.
Apart from koitos, where else can you maybe get money from what you do?
Ni Facebook inalipa. TikTok inalipa.
Kutap tap hiyo kitu inanisumbua. Sasa ukienda TikTok, you dress like Guka? Ama you are just you?
Na trace kama Guka, lakini but sometime naweza enda tu.
Unaweza enda tu hivyo.
juu Juu watu wamenijua, wananijua tu bado.
Okay.
Yep.
Okay. Anything maybe that you need to tell someone, just inspire someone mwenye labda ana feel background yake kwenye ametoka, anaweza kuwa less of a person, ama unajua kuna watu huwa wanajiona hawawezi, ama kuna watu wanajiona there is nothing good that can come out of them. Ebu waongeleshe mtu, kijana ako hapo, ako na talanta lakini anaogopa, hana simu mzuri ya iPhone, anashangaa ataanzaje content.
Sasa nawaambia hiyo ku give up, sahau hiyo kitu inaitwa ku give up. Forget kabisa, delete kwa mind yako. Maisha ni kama milima na mabonde. Sasa sometimes utakuwa juu, sometimes utakuwa chini. Sasa ukiwa chini, we ng'ang'ana, usi lose hope. Kuna siku mimi nilikuwa na feel kuacha. Kuna jamaa akaniambia, unaona ni kama yule jamaa mwenye ameamua heri ajinyonge, si ndio? Ameona maisha imefika. Akaniambia, mbona hata mtu kama huyo asijipatie advice kuliko akufe once hivi. Si yeye heri auze kitu kama kidney yake, akulage pole pole. Sasa sijawaambia muende muuze kidney mkule pole pole. Nawaambia tu usi give up, hata kama uko na simu kadogo. Hata kama huna simu mzuri, omba ule jirani ama mtu mwenye ako na simu smart, si ndio? Unapiga naye, unatuma through center, this low quality, una edit vile ukipost na itakuinua. Unajua ukishajulikana polepole, kuna watu watajitolea kukusaidia, watakusaidia, utanunua simu kubwa, hivyo ndio kusaidiana. Ukigive up hakuna mtu atakuona huko huko, lakini uking'ang'ana watu wanaona vitu mzuri yenye unafanya, wana chip in, wanakusupport.
Labda kuna mtazamaji anafanya harusi tuseme, ama anafanya koito. Ebu mpe advice kama Guka, mwambie kitu kama Guka.
Mwenye anataka kufanya harusi ama koito, mimi kama Guka nakupatia advice kwamba usikose MC na tuko, usikose watu kufurahia juu tuko. Unanipata through my number 0707 323 746, ama uende Facebook uni inbox hapo, TikTok uni inbox hapo, na tutaongea tupange venye tutafurahisha watu kwa sherehe yako, wafurahi, sherehe ilikuwa inapamba.
Okay.
Yeah.
Na watu wenye unawaambianga hizo advices wanashika hao watu kwa harusi?
Wanashika.
Aki.
Unajua unaongeza kitu joke. Na unajua mtu akitemua akikumbuka joke yako moja, hawezi sahau hizi vitu yenye umemwambia.
Do you speak in Kiswahili or Kale ukiwa kwa sherehe?
Na sana sana koito ni ya Wakale, yenye nikienda ni ya Wakale na naongea Kikale, lakini naweza ongea Kiswahili ama ni mix.
Okay.
Yep.
Okay. Sawa sawa.
Inategemea tena mwenye anaolewa. Kama ni mkubwa, nitaongea Kikale. Kama ni Gen Z ama ni mdogo, itabidi nimeongea Kiswahili.
Okay.
Yeah.
Okay. Maybe labda kuna kitu tumesahau na ungependa kuambia watazamaji wetu, maybe something tu.
I think nawaambia tu asante kwa support yenye mmenipatia. Asante kwa kila jambo. Nikiwahitaji muna chip in. Nashukuru sana. Mubarikiwe, mubarikiwe sana.
Na kwa social media, kwa sababu huwa ninajua the hate is so much in social media. Wewe unapambana aje nayo? Mtu akikutusi social media unafanyaje?
Mimi obvious kwa comment section naonanga. Ile positive na reply. Ile negative naacha ama naweka emoji ya kucheka. Sasa ule mwenye ametuma atajiuliza, "Huyu jamaa mbona hajareact, amecheka tu." Unajua mtu ana insist akituma, akituma haoni any response, ana give up. Sasa ata give up hata ama aanze kucomment vizuri.
Kwa wewe kwa mtazamo wako, percentage yenye wanakupenda na wenye wanakuchukia gani iko mingi?
Obvious, inategemea tena content yenye umeunda. Unaonanga, lakini sana sana percentage wenye wananipenda kuliko haters.
ni wengi kuliko wenye Sasa you don't concentrate na wenye wanakuchukia.
Naona wanaonea tu 18 huko.
Ni comment gani mtu ashai kuambia ukafeel, "Hey, wacha niendelee kufanya kenye nafanya"?
Kuna nini nilifanyanga, nilikuwa nimeunda banner ingine ya Cherono, nirudishie pesa yangu ya ngano. Nilikuwa nimezunguka hapa Eldoret.
Cherono, nirudishie pesa yangu ya ngano.
Sasa na ilikuwa season ya ngano last year mwezi wa 10. Sasa macomments yenye zilikuwa zinakuja ilikuwa nini? Ilikuwa positive. Yaani unaona wanaingilia wakina Cherono, wanaambia Cherono, "Hata muogopi laana, kulia mzee pesa ya ngano." Watu wengi tena hapo, watu wengi kuunda content wanakutumia hiyo maemoji ya love ama wanakuambia congratulations, hizo ndio inanifanya niendelee kutengeneza,
kufanya kenye unafanya.
Kufanya.
Na ni comment gani ilikufanya ukafikiria, "Hey, wacha tu nifanye maneno ya electricity tu full time, hii maneno ya kukua kukaa, wacha ikae"?
Kuna tu mjamaa alicomment hapo hivi, akaniambia, "Huna content. Ati kuvaa nguo ya wazee ni content kweli?"
How did it make you feel? Ulifeel aje?
So unajua obvious una feel vibaya, lakini Una assume tu.
naendelea. What keeps you going? What keeps you to do what you do every day?
Kitu ile nafanya juu napenda kitu napenda. Mi napendanga kila mtu akifurahi. Nafanya, mimi niko flexible kufanya anything, anything possible mtu afurahi. Smile. Napendanga tu watu wakifurahi, basi. Na unajua tena huko ni penye tunakulia bado. Sasa kazi yako huwezi chezea, unaichunga vizuri.
Kabisa.
Juu unajua wale ni watu wetu, mabosi wetu huko. Wakiamua kukata unga, talala njaa. Na unajua mimi ni mzee, nikilala njaa siku 2, si unajua mambo inaenda mrama.
Thank you so much, Guka. Msichana wangu akifanya harusi, nitakuita ukuje umpe advice kama Guka.
Nitafika kabisa.
Na tunakuombea Mungu kabisa. Pia wewe upate mrembo. Na ukipata, naomba Mungu asupport content yako.
Kabisa.
Sababu ukipata mtu mwenye haezi kusupport, itakuwa ngumu kufanya Guka. Si ndio?
Kweli. Amen.
Sawa sawa. That has been our time with Guka wa Roma. So until next time, it's a bye bye from Talk It All. Bye bye.